Mganga mfupi ameshamaliza utata kwamba ili dawa ya usakula ipatikane ni lazima kafara ya mama yake Baba Karobo ihusike. Je, mara baada ya Baba Karobo kupewa taarifa hizo na Kichupa, atachukua uamuzi gani? Kumchinja mama yake ama kuacha? Binafsi naunga mkono wazo la mganga mfupi, ila sio kwa kumtoa kafara mama yake na Baba Karobo. Kuna mambo mawili ambayo Baba Karobo anaenda kutambua na yanaweza kuwa msaada mkubwa sana kwa Baba Karobo kulingana na tafsiri ya tukio hili. Wakati huo Fashion amefuta namba ya Nasra. Hii isikuumize akili kwa sababu Nasra namba ya Fashion anayo, so hata akimpigia simu bado watawasiliana tu. Haitoshi, Fashion nyumbani anapajua, hivyo hakuna ambacho kimeharibika. Sema tu kuna vitu viwili ambavyo Fashion amekosea sana. Usijali, nitakuchambulia hapo mbele, utaelewa tu. Then Remi kwa namna amekuja amepoa hivi, kuna namna imetokea kwa Mr. Ndevu za Chui. Haiwezekani aondoke akiwa na furaha halafu arudi mnyonge. Huyo Remi kuisha habari yake. Nadhani mmenielewa eh? Safi. So ambacho kinasubiriwa ni kikubwa zaidi ya kile ambacho kimeishia. Najua ubongo umepata ukakasi kutambua jambo hili. Kama unatamani kuona Baba Karobo, wasaa umefika wa kuanza kumtafuta Mungu ama kutafuta nguvu za Mungu zaidi ya kuwaamini waganga na wachawi. Make sure una like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Malizia kwa kukomenti kuwa Baba Karobo ni wasaa mzuri wa kumtafuta Mungu, kisha finya break tusonge kusonga. Licha ya kuwa concept za leo ni fupi sana, lakini nitazichambua kwa aina yake na utaelewa tu. Kwanza, tukio la mganga mfupi na Kichupa katika kupewa taarifa za kafara ya mama yake na Baba Karobo ni taarifa ambazo zitakuwa na mshtuko mkubwa sana kwa Baba Karobo, na si yeye tu, bali hata mkewe atafurahi kama atasikia hivyo. Lakini pili, ndiyo utakuwa wasaa mzuri wa Baba Karobo kutokuamini waganga na vigagula na kuifocus nia ya kumtafuta Mungu, kwani ni kitambo sana hatujaona jitihada hizo ili kuona nafasi ya watumishi wa Mungu, wachungaji kwa masheikh, ili Baba Karobo awasilishe vyema pambano lake. Lakini pia inaweza kuwa tofauti kidogo, Baba Karobo akawaza sana na kuona basi sawa, mama afe ili apone na maisha yaendelee. Je, kama akimchinja mama yake na dawa ikakosekana itakuwaje? Hilo ni swali la msingi sana. Lakini swali jingine, kuna namna mganga mfupi anatuzunguka. Nimehisi kitu, sijui kwa upande wako unalionaje hili, ila binafsi nimeona kama huyu mganga mfupi ana jambo lake nyeti. Kuna baadhi ya mambo hataki kuyaweka wazi na mashaka na dhamira yake huyu mganga. Muda huo Fashion kuna haja ya kumkosoa vikali, kwa sababu haiwezekani anakuwa mwepesi wa kurubuniwa na mke wake ambaye anaonyesha nia tofauti kwa kila ambacho anamwambia mume wake. Nafikiri sote tumeona namna Kizibo amekuwa ndo milakuili, anamwambia Fashion afanye jambo fulani ingawa dhamira yake ipo mafichoni na macho yanaonesha kwamba kuna jambo ambalo analikusudia. Swali ni je, kwa nini Fashion alishindwa kumswali mkewe juu ya mahusiano ya mke wake na Kipara kisha apate mwafaka? Ila aliamua kukubali kile mkewe alisema, halafu leo kirahisi anakubali mke wake anapomwambia afanye kitu fulani anafanya kwa moyo mwepesi. Hii haipo sawa. Haitoshi, Nasra akakosa ushauri kaondoka zake. Je, ataamua nini? Nafikiri dhumuni la director au mwelekezi wa series ni kutupeleka kwenye sononeko la Fashion kwa kumkosa Nasra, huku mkewe akizidi kumwonea mume wake. Kibaya zaidi itokee na anapiga simu kwa Fashion na Fashion anaitikia kwa kusema namba hii ni ngeni kwangu, wewe ni nani? Nipatamu hapo. But yawezekana Fashion kafanya hivi akiwa na akili timamu na anafahamu kuwa Nasra atampigia simu na ataongea naye tu. Then huku kwa Remi na Raasa, nafikiri hakuna concept kubwa zaidi ya kungoja kuona je, Remi atakuwa kafanya nini na Mr. Ndevu za Chui. Kama watakuwa wameivunja amri ya kuzini, basi tusubiri mimba kama itakuja ili tujifunze mengi zaidi, huku tukimwona Raasa akipambana kujinasua katika mtego huo. By the way, concept za leo ni chache sana, lakini tutazichambua kwa kadri zilivyo na mashiko ya kipekee. But Kabla tusonge kusonga, nichukue muda mchache nikujuze dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii kwa kifupi. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, and video hii itakujuza mambo yafuatayo kama matatu hivi. Kwanza ni analysis ya matukio ambayo yamekuwa na mkanganyiko mkali kwenye episode iliyopita kwa kuifocus next episode, lakini pili itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya watu wengine, na tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwa jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kuweza kusukika ubongo kwa kina kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata kakasi kidogo, kwani Timothy anafanya kitu gani, lakini wala usiwaze na kuchambulia filamu kwa undani zaidi na kila kitu kinakuwa sawa. After saying so, take a break kisha twende kazi. Segmenti yetu ya mwisho itahusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii. Kwanza, sijapenda kusikia wala kuja kuona mama yake na baba Karobo anatolewa kafara. Hii itaumiza sana, lakini katika hilo nikawaza nje ya box kidogo kuwa huenda Kichupa akafanya namna ya kipekee kwa kupambana kivingine na kumsaidia baba Karobo pasipo kafara ya mama yake kuhusika. Hii ni moja kati ya idea ambayo nimeipachika na inaweza kuwa possible ama isiwi possible kulingana kile ambacho Kichupa atakidhania au atakifikiria. La sivyo basi tumuone Mungu akiwa anahusika katika hili. Muda umefika jamani, au mnasemaje? Lakini pili, tabia ambayo Remi anaifanya kwa mume wake, amini mume wake Raasa, si tabia ya kuigwa. Kama hamtaki Raasa si aseme kuliko kumfanyia ujinga kama huu. By the way, kwenye jamii haya mambo yapo na inawezekana wewe hapo unanisikiliza ndio unamfanyia mmeo au mkeo tabia hii. Rekebika haraka, acha kabisa. Tatu, Kichupa anapambana sana pasipo kumsahau Karobo, na yeye anapambana mno kwa kumwokoa baba yake. Jitihada hizi zinawafunza watoto kutokata tamaa, hakika wanastahili pongezi kubwa Karobo na Kichupa. Nne, bado najiuliza, ina maana mke wa baba Karobo kwa nini kamfuma mpenzi wake yupo na mke wake na bado hajatia nia au hajatia wasiwasi, amerudi kwa mume wake baba Karobo na anaonekana kufurahi tu. Hii kweli sijaipenda na sijajua ni kwa nini. Toba, unadhani kwa nini ipo hivyo? Na kabla niondoke, baba Karobo anapaswa kufanya nini mara baada ya kuambiwa kuwa mama yake ndiye anapaswa kutolewa kafara ili dawa ipatikane? Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki. Kati sehemu ya kuedit ipo, basi edit hii comment yako ing'ae, la sivyo ikikaa vibaya basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Lakini kumbuka kwamba ukiona sijafanya uchambuzi wa next episode nikawa kimya, ujue naangalia concept kama zipo ama hazipo. By the way, kuna baadhi ya concepts zinajirudia kwenye uchambuzi uliopita, kwa hiyo nikisema nifanye yale yale nakuwa kama vile nawapotezea concentration. Kwa hiyo napoandaa kazi na hakikisha ubora wa kazi unakuwa mzuri na kinachochambuliwa ni kile ambacho kina faida kwa mitazamo ijayo. Chao.